Ndugu, karibu katika tafakari ya leo, siku ya kwanza mwezi Mei mwaka 2022, Dominika ya tatu ya Pasaka mwaka C. Somo la Injili natoka Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 21 aya ya kwanza hadi ya 19. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Baada ya hayo, Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia. Naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakajibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia kuwa ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Nao hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Yesu akawaambia, njooni tufungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, u nani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akautoa mkate akawapa, na samaki vivyo hivyo. Hiyo ndio mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohane, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohane, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohane, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alimwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo wangu. Akasema, amini amini nakwambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine ataifunga na kuchukua usikotaka. Akasema neno hilo kwa kuonesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akisha kusema hayo akamwambia, nifuate. Neno la Bwana. Wapendwa, Mama Kanisa anaendelea kutupatia nafasi ya kusherehekea sherehe za ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumesikia katika Injili Yesu akimhoji Mtume Petro juu ya upendo wake kwake. Pia tumesikia Petro akijibu, ndio Bwana, wewe wajua nakupenda. Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Mara baada ya Petro kukiri upendo wake kwa Bwana na ukuu wa Bwana, anapewa mamlaka ya kuchunga na kulisha kondoo wa Bwana.
Wajibu wa kuchunga na kulisha kondoo wa Bwana unaweka wazi sifa ya mamlaka ndani ya kanisa. Mamlaka ndani ya kanisa si kuwa juu ya wengine, bali ni kuwa pamoja na wengine, yaani kondoo. Kuwa pamoja nao kwa kuwalisha na kuwachunga kwa upole, ukarimu na upendo. Ili uweze kulisha inabidi uwe na chakula, huruma na moyo wa huduma. Pia ili uweze kuchunga kwa uzuri inabidi uwe na ufahamu wapi pa kuwapitisha na wapi pa kuwafikisha, na moyo wa upendo kwa kondoo unaowachunga. Hivyo wenye mamlaka ndani ya kanisa kwa upendo wao kwa Bwana daima mahangaiko yao paswa kulenga kuwa pamoja na kondoo kwa kuwalisha na kuwachunga kwa moyo wa ukarimu na upendo wenye kuwakirimu utii. Vivyo hivyo viongozi wa kanisa dogo la nyumbani, kwa mamlaka mlionayo ndani ya familia, mnaalikwa kuwalisha na kuwaongoza watoto kwa kuwarithisha imani na mema ya tamaduni zetu na ya jamii. Malezi huwataka wazazi kuwa pamoja na watoto. Kuwa nao pamoja kunasaidia kuwafahamu na kuwarithisha kwa ukaribu zaidi imani na mema ya maisha. Kwa kuwa chakula na machungo ni lazima na muhimu kwa kondoo, basi kondoo akikosa mchungaji mwajibikaji hujichunga na kujitafutia malisho. Hivyo hupita popote na hula kila kimpendezacho mbele ya macho yake. Jambo hili huleta migogoro katika jamii, maana mapito yake huweza kuharibu mazingira na mazao. Watoto ni zawadi ya Mungu kwa familia, zawadi inayodai kulindwa na kutunzwa vema. Ulinzi na matunzo ya watoto yapo kwanza katika wito wa wazazi. Kwa kuwa malezi ni muhimu na ni lazima kwa watoto, wakiyakosa kwa wazazi watajitafutia nje ya familia, yaani katika jamii. Jamii ya sasa ni pana sana. Nje ya marafiki, mitandao ya kijamii haitamnyima mtoto kurithi upotovu. Kwa kuwa hana msingi mzuri wa makuzi ndani ya familia, ataupokea na kuuishi upotovu huo. Uzembe huu ndani ya familia huzalisha mmomonyoko mkubwa wa maadili. Ndugu zangu, maisha ya familia ni maisha ya utumishi, kupenda na kuhudumia wengine. Wazazi pamoja na wajibu wa kukamilishana, kusaidiana kukua katika yaliyo madhaifu kati yenu, mnawajibika pia kuwa pamoja na watoto na kuwasaidia kukua katika maisha ya fadhila za kibinadamu na za kimungu, haki, imani, tumaini na upendo. Katika kipindi hiki cha sinodi ya maaskofu, kanisa linazidi kuimarisha uzuri wa kutembea pamoja. Pia katika familia zetu, tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie kuimarisha umoja na upendo, na yale yaliyo madhaifu yetu yasitawale matendo yetu, ili tutembee pamoja kama familia, na daima matakwa ya Kristo ndiyo yawe matakwa ya familia zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa nami Frate James Shelembi Kiloga wa Jimbo la Musoma, mwaka wa 4 wa Teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.